Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kabla hatujaanza darasa, ni kawaida kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaombea. Kuna watu wametuhusia tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa kwa wakati mtukufu kama hunu na sehemu takatifu kama hini. Mwenyezi Mungu atujibu dua zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, na walokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape tangamano jema na kusikizana na kuelewana. Walokufa Mwenyezi Mungu awarehamu, na sisi tulokuwa hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima wakati wa kufa. Na hawa ambao kwamba wachangia katika hizi darasa, wenzetu wasokuwa na sisi hapa kuona, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kadhalika kutosahau hunu uchaguzi ambao waja, Mwenyezi Mungu aujalie ni uchaguzi upite bardan wa salama. Yule atakaye kheri kwa umma Mwenyezi Mungu ampe kheri kama hiyo, na yule asotaka kheri Mwenyezi Mungu ambadilishe ampe lenye kheri na yeye. Darasa kawaida siku ya Alhamisi huwa twaelezea mambo ya ndoa, na tulikusudia kueleza mambo kama haya baada ya kuona masala mengi yafungamana na mambo ya ndoa, na tukakuta masikitiko makubwa sana kwamba ndoa haisomwi. Ndoa hufanywa lakini haisomwi. Ni nadira kumpata kijana ambaye amekualika harusi ukamwambia umechukua daura au semina ngapi kuhusu hili jambo la ndoa. Wao wakiamua huingia tu kwenye ndoa, yakiwakuta ya kuwakuta, kisha ndo huja ustadhi, kumetokea matatizo fulani, nifanyeje? Naomba msaada. Na pangine suluhisho ikawa yeye halitaki, atakalile atakalo. Lau angekuwa amesoma kabla ya kuingia katika ndoa, akajua kwamba kukitokea tatizo fulani suluhisho ni ndia ya hini na hini na hini, ikiwa si hini alternative yake alkhiyarul badil ni hini, ukampa zile option kadhaa, ingekuwa yamsaidia katika namna ya kuweza kutaka kutatua. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haweki tatizo ila una ndia ya kulitatua lile tatizo. Na nikupe kaida, kuwa na hakika, kuwa na hakika kuwa tatizo lina ndia ya kutatulika. Ikiwa wewe hakika yako tatizo kama hili halina ndia ya utatuzi, falima alqalaq, kwa nini sasa ubabaike? Utakapofikwa na jambo ukasema sioni kama kuna mtu aweza kunitatulia, ya nini ubabaike sasa? Kwa kuwa wewe itikadi yako kwamba hili halina ndia ya kuweza kutatuliwa. Falima allajar, mtu hubabaika ni kuwa jambo laweza kutatuliwa, lakini kwa nini hawamtatulii? Hapo angalau unaweza kukupa percentage fulani nikakwambia babaika kwa kuwa wewe hili jambo ni rahisi kutatuliwa, lakini kwa nini hawawezi kulitatua? Lakini ukiwa itikadi yako umeijenga kuwa hili tatizo hili halina utatuzi, huwa huna haja ya kubabaikia.
Nikikupa mfano, mtu aje akwambie, bwana, mimi nataka nsife, nataka untatulie tatizo la kutokufa, sitaki kufa kabisa. Wewe bila shaka utamwambia, bwana, sikiliza, usisumbue wakati, sababu hili halina utatuzi. Kuitia dhiki utaitia dhiki wewe mwenyewe. Kufa ni lazima, hakuna ndiye ya kuweza kuepuka kifo. Lakini jambo jingine lolote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maadamu ameliweka tatizo hili ni hili, kuna na ndia yake. Ima wewe hujapata wa kuweza kulifafanua na kulitatua tatizo kama hili, au yule umwelezeao hajui ni njia gani. Na ndia fupi sana ni kumsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliishi vipi katika lile jambo ambalo kwamba wewe waishi. Ikiwa ni biashara, namna gani Mtume alialiji biashara? Ikiwa ni muamala wa nyumbani, namna gani alikiamiliana na ndugu, alikiamiliana na marafiki, alikiamiliana na majirani. Muamala tu zaujia, ndoa. Maana hakuna ndoa yenda straight forward, yenda moja kwa moja, haikoni huku wala huku, haina matatizo ndani yake. Ni lazima wale watoto wakitaka kuoa waambiwe matatizo ni moja katika ndoa, ili aelewe kwamba kule kupata matatizo katika ndoa ni moja katika raha ya ile ndoa. Lakini vipi utakabiliana nayo haya wakati ukijua vipi mwenzako aliweza kukabiliana naye? Siku zote mtu huona raha wakati akienda kumshawiri mtu, iwe ule mtu amwambie, mimi nilikuwa nalo tatizo kama hilo hilo, hutumaini zaidi kuambia, mimi mwanzo kusikia. Lao wewe ukashawiri watu wawili, mmoja akakwambia, ni kweli ufanyika jambo kama hilo, mimi mwanzo kusikia, lakini jaribu kufanya hivi na hivi na hivi. Ni ushauri amekupa, au sio? Lakini ukenda ukimwelezea mwingine akakwambia, mimi amenipata hayo hayo, nikatumia kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wapi katika wale watu wawili wewe utalitukua neno lake? Bila shaka utatukua yule ambaye kwamba ashawahi kupata, ana experience katika lile umuelezeao. Kwa hiyo wewe usione una tatizo katika ndoa ukaona mimi nimpate nani? Mpate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utampata vipi Mtume? Kwa kumsoma. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta aya kama hini, hakusema ulizia katika jambo fulani peke yake, la, nyanja zote twatakiwa tuulize maadamu hatujui. Kwa hiyo ilipokuwa ndoa haisomwi, tukaona angalau tusomeshane, tukumbushane, mtu ajue atakiwa afuate ndia gani. Tulifika katika kuelezea kwamba ndoa haisihi ila kupatikana mwenye kuozesha, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, fankihuhunna biidhni ahlihinna, mukiwaoa waoweni kwa kupitia idhni ya mawalii. Sasa tukamwelezea huyo walii ni nani, na tukazungumza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotuelezea mwanamke yoyote mwenye kuolewa bila ya idhni ya walii wake, fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, ndoa yake imebatilika. Lazima mwanamke wakati wa kuolewa, sawa awe ni bikra, sawa awe ni thayib, lazima kupatikane wali. Lazima wali ni nani? Tukaja tukawaelezea wale mawali ni watu gani. Hawa mawali tuliowaelezea, maana ni darasa itatubidi turudi nyuma na tushaelezea. Ukiitaka huwezi kuikosa, iko kwenye YouTube yangu, uingie tu Izudin Alwy Din, utapata darasa za nyuma kuhusu ndoa. Hawa mawalii baada ya kuwajua, wa kwanza atakiwa ni fulani, ikiwa hayuko fulani, hayuko kwa kufa ni fulani, hayuko fulani ni fulani. Na tulipata Kwamba makosa makubwa hufanyika wakati ikiwa baba na babu hawapo, kuna ndugu na maami, kwamba maami hutake over hili jambo na yeye siye wali. Bado kuna ndugu wa kwa baba na mama ana haki zaidi, kuna ndugu wa kwa baba ana haki kushinda maami. Hawa watu ambao siku hizi twaita maankal au anko. Ndugu wa kwa baba na mama ana nguvu katika kuozesha, bal mtoto wa ndugu wa kwa baba na mama ana nguvu kushinda ankal, kushinda ami. Mtoto wa ndugu wa kwa baba ana haki zaidi kuozesha kuliko ami, yani yeye ndiye mustahiki. Sasa kisha tukaja kumwelezea huyu ambaye sasa yeye tumepata Izudini ndiye wali katika daraja za kuozesha, atakaye kuolewa anayestahiki kutoa idhini ya kuolewa ni Izudini. Je, sasa tumchambue huyu Izudini, atakiwa awe na sharuti gani? Tukazieleza sharuti za ule wali, awe ni Muislamu, ikiwa anayeolewa ni Muislamu. Wakati anayeolewa ni Muislamu hafai kuozeshwa ila awe wali wake ni Muislamu. Ikiwa babake si Muislamu, ikiwa babu yake si Muislamu, ikiwa ndugu yake wa baba na mama si Muislamu na wako hai, moja kwa moja yule yuwaozeshwa na kadhi. Kisha awe amebalighi, wali akiwa ni mdogo, hili likatia mushkili, huwaje wali akawa mdogo? Ni baba hako wala babu, walioko ni ndugu. Yawezekana mwanamke ataka kuolewa anao ndugu kwa baba na mama, lakini bado ni wadogo, hawajabalighi, wao ni mawalii. Hatusemi huyu si wali, tunasema huyu ni wali lakini hana sharti ya kufaa kuozesha. Ni wali lakini hana sharti ya kufaa kuozesha. Kadhalika aqilan, awe na akili. Yawezekana yuko ndugu, yuko baba, yuko babu, lakini hazimo, ziko mbele au ziko nyuma. Si wafahamu maana tukisema ziko mbele, yani akili zake ziko mbele au akili ziko nyuma, zatakiwa ziwe akili ziko sawa sawa na yeye, zisende mbele wala zisende nyuma. Kwa hiyo ikiwa hana akili, hapa wasokuwa na akili ni sampuli mbili. Kuna watu ambao kwamba wana jununan mutbiqa, wazimu moja kwa moja throughout, yeye mwandazimu kila siku. Kuna na wandazimu wa msimu, jua likiwa kali akili zake naye huwa kali, jua likipoa akili zake naye hupoa. Kuna watu sitwajua, sitwaishi na watu, baadhi ya watu kaona huyu siku zake siku hizi hayumo, siku hizi tayari zimeshakuja siku zake, kawa tanga ntini. Sasa huyu ambaye kwamba moja kwa moja throughout yeye ni mwandazimu, huyo khalas hatumuhesabu. Lakini huyu ambaye kwamba ana msimu, tutauliza kwani huyu anayeolewa yuolewa siku gani? Asema yuolewa Disemba. Disemba huyu huwa ziko mbele, ziko nyuma, ziko sawa sawa. Disemba huwa ziko sawa sawa, ataozesha. Disemba ndo mwezi wake yeye, ndo hulepuka kabisa, huwa ziko over geji. Tutamwambia hafai kuozesha. Kadhalika rashidan, si kila mwenye akili yuwatongoa. Arrushd ni kutongoa. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Mwenyezi Mungu asema wale mayatima mukisha kupumbaa, mukamakinika, mukakubali kwamba sasa wao waweza kujua namna ya kutumia, ajua namna ya economy ni vipi, ajua namna ya kununua, ajua namna ya kuuza, fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni wenyewe sasa pesa zao. Seme ngoja mpaka amalize university. Hiyo ni sheria yako, si sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ya kwambia maadamu sasa aelewa, cha shilingi 10 yuwatoa shilingi 10, cha shilingi 20 yuwatoa 20, sio cha shilingi 10 yeye yuwanunua kwa 100, huyu bado hafai kupewa. Au kimpa shilingi yule yuenda baharini akairusha. Huyu bado hana rushd. Yuwajua hii ni shilingi, lakini bado hana rushd. Au ana rushd lakini ana tabdhir. Yuanunua kitu kisha ukimuuliza atakufanya nini? Hata sijui, ninanunua tu.
Huyu hapewi, fai kumpa, sema shauri yake, pesa zake akizimaliza atajiujua mwenyewe, tutakwambia makosa ni yako. Lazima wabtalu liyatama hata idha balaghu nikaha, Mwenyezi Mungu asema lazima tuwafanyie test. Kwa hiyo hata ule walii mfanyie test. Saa ingine hutokea watu wamekuja kumposa binti kwa mzazi wake, kwa ule walii, na katika makosa yanayofanyika saa ingine hutokea husma, utesi, kugombana baba na mama, wakaatana, na yule baba kwa uharibifu na ukosefu wa akili asimlee yule binti kabisa, akalelewa na upande wa mama. Si yatokea sana ya? Tokea sana. Akalelewa na upande wa mama, wakamsomesha kuanzia nasari mpaka primary mpaka sekondari mpaka university. Sasa binti imekamilika, ataka kufanya nini? Kuolewa. Badala ya posa tupeleke kwa baba, watu huja wakaleta posa kwa nani? Kwa mama. Badala ya posa tupeleke kwa nani? Kwa baba. Manake bado yule ni babake, anayo makosa ya kuwa yeye hakuilea ile mimba, hakumlea mtoto, hakumtizama, hakumlisha, hakumsomesha, atakwenda kuulizwa. Lakini haya yote hayamfanyi yeye akapokonywa lile jina la kuwa yeye si babake tena, yeye si walii wake tena, la bal itabaki bado yeye ni mzee wake. Sasa wakapeleka posa huku ikakubaliwa, pengine wakafungana ndoa na mzazi huko, na asiambiwe. Haya ni makosa. Sasa wengine hufanya sawa, wakenda kwa mzazi, bwana, tumekuja tunataka kumuoa binti yako. Sitaki. Asema sitaki binti yangu aolewe. Sababu mwenyewe amesema sitaki, basi ni mwate. La, wabtalu liyatama, mfanyieni testi, pengine huyo mzee akili yake haimo. Muulizeni kwa nini mistaki tu binti yangu aolewe, ana shida gani? Ana haja gani? He, wewe huna akili wewe? Kama pesa hutatua kila jambo, watoto wa kitajiri hawangeolewa. Kama pesa ndio kila jambo, ya nini watoto wa tajiri waolewe? Lakini ni kuonesha kwamba pesa sio kila jambo. Mume ni mume na pesa ni pesa. Bal lau kitamali, watoto wengi wa kitajiri huolewa na maskini. Kuta mtoto wa kitajiri haoni asikii, amtaka mtoto wa kimaskini asema msiponiozesha huyu basi zengeani sanda kabisa. Atakupa nini yule? Ye mwenyewe walideni mtuzi kardha, atakupa nini wewe? Atakulisha kwa kitu gani? Tamlisha mimi, au niko tayari hata asiwe asinipe kula, lakini mimi namtaka yeye. Hamuyui kile alonacho yeye, mimi ndo nikitakacho. Kivyovyote yeye amtaka. Kwa hiyo ule mzee lazima aulizwe zile sababu. Haya, baadhi ya wanazuoni wasema al-adhlu in takarrara yakunu kabira, huku kukataa mzazi kumwozesha mtoto wake ikikaririka, mara ya kwanza sitaki, mara ya pili sitaki, mara ya tatu, na hana sababu za msingi, huhesabiwa amefanya madhambi makubwa. Fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, Mwenyezi Mungu asema msifanye adhli. Adhli ni kukataa mzazi mke asiolewe, ingawa baadhi ya mufasirina watuambia hapa ni kuwa yule mume alokuwa amemuoa musikatae akitaka kumuoa tena. Kivipi? Sikiza vizuri hapa. Sangine hutokea baina ya mume na mke wakakorofishana tena vibaya kupita maelezo, pengine wakatukanana matukano, lao wangeoshwa na mai ya Zamzamu pia hayangetahirishwa. Akamtukana mke, akaitukana na ile familia.
Wakakosana mpaka wakaatana. Lakini si alama kuwa waliotukanana kuwa hawapendani, zile ni hasira. Sangine hukujia hasira ukakorofisha wewe, lakini baadaye hasira zikishuka ukarealize, ukataraja na yale matukio yalotukia, ukaona umefanya jambo baya, mume naye akaona amefanya jambo baya, wakawa bado wapendana na wameshapeana talaka na akampa talaka moja tu, mke akakaa mpaka akamaliza eda. Manake tatizo ni kuwa mke amemaliza eda, lakini lao alikuwa hajamaliza eda, mume direct sema mmeshakurudia, sitaki kurudiwa, wataka hutaki, ashakurudia. Sasa wewe mume tafuta ni mbinu gani ya kuweza akubali aje nyumbani, lakini yeye kukataa kuja nyumbani ni madhambi, huandikiwa madhambi madamu alikuwa bado uko kwenye eda. Amemaliza eda, imekuja wakati basi tusameheane, sijui ilikuwa nini, lakini wewe bwana hufikiri. Kweli sifikiri, ni makosa nimefanya. Na mashallah kuna wengine wana ulimi hodari, akampamba pamba ule mwanamke, na mwanamke Mwenyezi Mungu amemjalia hulainika haraka, hulainika haraka. Mwanamke amekubali, haya sawa, lakini baba atakubali? Wewe ni hatia mimi. Kiendewa baba, sitaki, wewe umetutana tana. Ndiyo mzee, nimekosea mimi, nimekwambia binti yangu ndio basi, haitakiwi tena. Binti ataka, baba na mama hawataki. Mwenyezi Mungu awahutubu, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwaj, madamu wenyewe watakana, idha taradhau bil ma'ruf, wenyewe wameridhiana, khalas, nyinyi mwatakiani wate tena. Lakini huyu mshenzi, huyu mwanamume, huyu mpumbavu, huyu mjinga, huyu angalia. Ndio kawaida katika ndoa, hutokea yakatokea, madamu mwenyewe amekubali. Kuna wanawake hupijwa haswa kichapo kichapo, wakapigwa na makonde na makofi na mangumi. Ukamsikia ustadhi, mimi simtaki tena, aniumiza mkono mpaka ninakwenda kuungwa. Kweli wewe humtaki au wasema tu mimi sitaki? La, hata kama hakuna tena wanaume duniani, mimi kuolewa na yeye basi. Amekaa siku tatu siku nne, kishipa kimemwilia, amemtamani mumewe. Mekuwa ustadh, ni makosa mume kiwa alikuwa amekupiga, sasa akitaka kurudilia ukikubali ni makosa? Wewe si ulinena kwamba humtaki tena? Unajua ustadhi, pale alikuwa ni wakati wa hasira. Ndio ukaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja sahaba kumwambia ya Rasulullah ausini, hakumwambia swali, funga, shika tasbihi, leta dhikri, alimwambia la taghdab, sababu alijua tatizo lote ni hasira. Matatizo yote yaletwa huletwa na hasira. Sasa hasira zimeshuka, mke ataka, mume ataka, wazee hawataki, haifai kuwakataza. Na baya zaidi sasa, baya zaidi, napenda wazazi wanisikilize. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man khabbaba mra'atan ala zawjiha, mwenye kumvundia, mwenye kumharibia mke kwa mumewe au mume kwa mkewe. Hutokea sana wazazi, mawifi, sijui mashemeji, sijui mwanaisi, sijui mwana nini. Ule si mke, fadhali muate, ule si mume, mwambie akuate. Mtume swalla sallam asema faharamun alayhi aljanna, haramu kuingia peponi, haingii peponi. Hutokea sana hii, na hutokea zingine kwa ndia nyingine. Miskini mume na mke wenyewe wapendana, waishi kwa uzuri. Pangine tatizo kwenu nyinyi, mwamuona ule kijana cha kiume hutiwa jikoni. Tupo kijana wenu wa kiume hutiwa jikoni na mkewe. Nyinyi kila mukenda, fulani uko wapi?
Mko jikoni, mukiingia jikoni hupara samaki, hukata vitunguu, huosha zombo. Wewe umeoa au umeolewa? Ona jamanini, nyinyi mwajua mimi nalazimishwa au nafanya kwa kupenda? Je, ni makosa mume kumwambia mke ni atia mimi nikupikie kila siku? Swala tuulize hapa. Je, ni makosa mke kumwambia mume, mume wangu mimi nitaka wewe upike, badala mimi nipike uwe ni wewe? Nakumbuka safari moja mke alimtumia mume message, akamwambia mume wangu nimekumiss sana na leo nitaka ukija kuna surprise nzuri, nitaka tubadilishe design. Mume akaona mambo ya kitandani, akaya na moto, akapita mahala mwenyewe kanwa majuisi makali makali huko. Akia umwambia haya mke wangu, design gani hiyo ataka? Akamwambia mimi niweko kwenye TV, wewe uko jikoni. Leo nataka mimi niketi chini ya TV, wewe ndio ingie jikoni ufanye kila kitu. Ukimaliza chakula unaambia mke wangu tayari. He! Mume akaona mimi sikuzoea mke kumpikisha mume, uliona wapi wewe? Mimi nitakuwa mume? Kwani ukipika wewe ndio utakuwa mke? Asikwambie tu funga na leso kifuani, pika na vile lile suruali zako. Kwani wewe ukipikia watu hoteli, kule hoteli wasitupikiao si wanaume? Wakitoka pale huwa wanawake. Lakini ule ule apikia wanaume huwapikia wanaume haswa. Akaenda nyumbani mkewe akimwambia nipikia na mimi. Sasa mimi nimekuoa wewe umenioa. Wale wapikia hoteli wamekuoa? Si jamanini, hizi hoteli si wapikao wanaume? Yaani ni nadira kupata hoteli hapa kwetu tauni hupikwa na wanawake. Utakuta mwanamke labda amekuwa na sufuria lake la mbaazi, lakini wapikao chapati, chapati za kiume, wapikao pilau, mpilao ya kiume, mandi, mandi ya kiume, na hakuna anenao. Mbia we nyinyi mmeolewa na wale wayokula. Lakini akiingia jikoni kumpikia mkewe huwa nkuaje? Kijana chetu metawaliwa na nani? Na mkewe. Si haba. Kama alikuwa metawaliwa na wanawake sawa, kutawaliwa na mkewe si ndio uzuri? Sasa waande kutiatia, wewe huyo mke si mwema, huyo mke amekupanda kitwa, huyo mke unipanda mwili mzima, nyi unampanda kitwa tu. Wakaanza kutaka kuvuruga. Watukue hii bishara, man khabbaba, Mtume swalla sallam asema, hadithi kwa kwenye Abi Daud, mwenye kumuharibia watu wawili, mtu kumuharibia mtu na mkewe, au kumuharibia na mumewe, au kumuharibia mtu na mfanyikazi wake. Hutokea sana, wewe acha kazi kule, si tutakupa huku, tutakulipa uzuri. Haifai, haramu, mekatazwa. Ngoje ya mtu akwambie, bwana, mimi kule nataka kuwata kazi, mimi kule nataka kuwata kazi, naweza kupata kazi huku, masala mbali. Lakini wewe wende umtongoze. Vipi bwana, alhamdulillah, wewe wafanya kazi wapi? Wewe uko hoteli fulani si uache kule ndo kwetu. Haifai, makosa, haramu. Si uache pale dukani, si uache gari ile, si uache kampuni ile, haifai, makosa. Ila kwanza. La pili ni mume na mke. Kuna wengine humtiatia mke, wazazi wakaanza kumtia, au ndugu au vijana au wakamtiatia mume, huyo mke hakufai, huyo mke ni kadhaa na kadhaa. Na wakii wao wazungumzao hawajui ile agreement, yale makubaliano na maafikiano baina ya mume na mke. Wewe mume walazimishwa, wafanya ni mapenzi. Mimi sijalazimishwa, mume mke wangu amenambia, lakini mimi nafanya kwa kupenda. Alafu pangine kumsikitikia ule mke, majukumu mingi wake siku hizi hufanya kazi, na pangine mume hurudi mapema kazini kushinda mke.
Neno msaidie ngaakia aweze kujisaidia yeye. Kuna watoto wataka kuangalia. Kwa hiyo jamanini, lazima watahadhari hawa wazazi. Majumba mingi husukasuka, majumba mingi hutikisika tikisika, kwa kuwa baadhi ya wazazi, baadhi ya mashemeji, baadhi ya upande wa kike au upande wa kiume wataka kuvunja kumoja katika huku kuwili, ima wengine humtwisti mke au wengine humtwisti mume. Hii haifai, ni makosa. Masala ni tofauti. Nimekuja ustadh, mke wangu kadhaa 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 kadhaa, mke wangu bwana yuanambia haswa sikutaki, muate. Si mimi sasa nilomtiatia muate. Sasa wewe mke hakutaki, wataka kuoneshe? Si haba amekwambia mimi sikutaki. Tahadhari mwanamume, mke ikiwa amekwambia sikutaki na sababu sikuwa umeoa wa pili, akiwa umeoa wa pili na watatu, hapa akikwambia huwa neno tu halina uzito, sababu atakujionesha ati hataki ukewenza. Lakini kosa si kwamba we umeoa, kosa ni jingine lolote. Akakwambia sikiliza, mimi nilikuwa sikutaki kabla hujanioa, na uliponioa nikakuona ndio sikutaki kabisa, na sasa ndio imezidi. Usingojee kuona kitendo, tosheka na hilo neno, mwambie hunitaki, maasalama. Wanawake ni wengi kushinda sisi wanaume. Kila wanawake sita mwanamume ni mmoja. Mwambie na wewe utakwenda kuingia. Ni wengi, ni wengi walipiga nduru kwa waume zao, sitaki niate. Sasa yao wamekuwa humaliza nadhiri, Mungu anietee mume. Alikuetea Mungu alikuetea paka nyumbani ukamtoa. Tatoka wa sasa? Wanaume mwachache, na nyinyi kila mmoja ataka wake. Haya, kila mmoja ataka awe wake individual, huyu wangu peke yangu. Huwezi, haiwezekani. Wanawake ni wengi. Lau tukaoa kila mmoja wanne wanne, watabaki wawili hawana waume, kila mmoja. Hata wazee wale ambao kwamba khalas taimu yao imekwisha, lao tukawaozesha pia, angalau wapaambiwe hawa wanawake wameolewa, bado watabaki wanawake wawili wawili. Leo kiwa kila mmoja ushishie mmoja mmoja, kweli hawa wengine watastiriwa na nani? Wanawake watano. Kwa hiyo kuna tofauti ya mtu kutaka ushauri na wewe ukawa una hikma na kuwa makini ukishauriwa habari ya ndoa. Sitoe hukumu, muulize mwanzo masala kadhaa kadhaa, mpaka yeye mwenyewe ndio mimi naona bora ni atanena yeye, mimi pia nalionea hilo, kiwa wewe waliona na mimi nalionea hilo. Lakini usiwe haraka haraka wewe kujibu kisha sema wajua mimi nilikuwa sitaki kukuacha, lakini ule ustadhi ndo alinipa ushauri nikuate. Utakuwa ni wewe sasa mbaya, na kumbe ni yeye. Ustadhi alikupa ni ushauri tu, lakini wewe hukujua namna ya kutoa ule ushauri. Kuwa makini katika kushauri baina ya ndoa. Sio mwanao amekuja ba au mama, mke wangu kadhaa kadhaa, atana naye, kwani mke ni yeye peke yake? Sio ma, lakini mimi nampenda. Ona, mwanangu, wewe ndio ulisema kadhaa kadhaa, mama mimi niliona utanipa ushauri mwingine. Ona sasa matatizo, atakapokuketi na ule mke siku ataka kusuluhisha, mwambie na wewe ulikuwaje ukaamua kunipa mwenyewe talaka? Si mimi, unajua jamaa nilimshauri. Jamaa gani? Jamaa gani? Jamaa, mpaka unaambia jamaa, nilizungumza na mama. Ona mamako hanitaki. Umeshatia vita baina mke wako na mamako. Kwa hiyo kuwa na uhakika wewe unaoshauriwa. Almustasharu mu'taman, mwenye kushauriwa siku zote Mtume sallallahu alaihi wasallam huambiwa, atuambia ni amin, ana haki ya kuyajua matukio kivizuri na ana haki ya kutoa ushauri kwa njia mzuri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia katika mayatima, fa in wabtalu liyatama, wafanyieni test. Na huyu wali pia atakafanyiwe testi. Kwa nini akatae katae? Ikiwa ni kuolewa hufai kukataa, Je, ikiwa wameshaoana, mimi simtaki huyu mke nyumbani kwangu, mimi simtaki huyu mke katika familia yetu. Mke ameolewa, wewe humtaki kwa sababu gani? Mimi tu simtaki. Tena wengine pengine ukupaki sababu, huyu akinipa shikamoo hata haniangalii. Shikamoo baba, hata haniangalii, akaniangalia, ba shikamoo. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe stahamili mzazi, maadamu mwanao apenda, maadamu mwanao apenda, stahamili. Kuna baadhi ya mambo lazima uyafungie mato, wa ila ndoa nyingi hazitoweza kumakinika ikiwa wazazi jambo kidogo tu, huyu haniheshimu, huyu hanitambui, huyu hanielewi, huyu haniulizi habari, huyu hanifanyii hili, huyu haniletei zawadi, huyu. Kwa hiyo wazazi, ndugu, mashemeji, wanaisi, sijui mavea, kuweni makini, musiwe ni sababu ya kuwaatisha watoto wenu na wake zao. Makosa sana, ni dhambi kubwa sana. Baada tumemfanyia testi tukamuona huyu hana rushdi, hatongokewi katika mambo ya ndoa, ataka kuolewa mtoto wake, kuolewa ndo nini? Wewe umeoa, pengine ameozeshwa tu, hajui kamwe maskini, itakuwa haifai. Adlan, awe ni mwadilifu, yani ni mtu hafanyi madhambi, hadhihirishi madhambi. Lam yartakib kabiratan wa lam yusir ala saghiratin wa ghalaba ta'atahu ma'asihi, hafanyi madhambi makubwa. Madhambi makubwa kama yale aliyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ash-shirka billah was-sihra wa qatla an-nafs allati harrama Allahu illa bil-haqq wa akla ar-riba wa akla mal al-yatama wa qadhfa al-muhsanat al-ghafilat wa tawalla yawm az-zahf. Saba haya yametajwa kwenye hadithi moja. Moja katika haya saba akiyafanya, ashirka billah, kiwa mtu mshirikisha Mwenyezi Mungu, huyu amefanya madhambi makubwa, huyu ni fasik. Wa sihra, na mwenye kufanya uganga. Wa qatla nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, ameua bila ya kuruhusiwa na sharia. Wa akla riba, anayekula riba. Ona, anayekula riba hafai kuozesha. Lakini leo jamanini, riba si tatizo, riba si tatizo, riba ndio suluhisho. Kisha tunataka sisi tupate viongozi wema, mambo yaende vizuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, aina ma takunu yuwalla alaikum, mtakavokuwa ndivyo watakavokuwa viongozi wenu. Mkiwa nyinyi waovu, mtaletewa viongozi waovu. Mkiwa nyinyi mumenyoka, mtaletewa viongozi walonyoka. Hata tukapata viongozi wa Kiislamu, tutapata Waislamu jina, lakini kila siku wako yule majukwaa kata ziuno na wanawake wengine. Au viongozi wa Islamu sema si haba, viongozi wetu, viongozi wa pwani Waislamu, Waislamu jina, Waislamu Uislamu. Sisi tunataka Waislamu wa amalia, semaje? Vitendo, semaje kizungu? Practical. Practical Muslim wanaita namna hiyo. Huyu ni Muislamu. Tasikia mtezaji mpira fulani waambiwa huyu bwana ni practical Muslim. Ramadhani yeye uteza na kwa amefunga. Hakubali kusherekea na pombe. Siko katika masala kusapoti mipira, lakini niko katika mahala kukuelezea namna ya kwamba ni practical Muslim, yani Muislamu wa vitendo. Lakini wewe umealikwa sherehe, uko tayari mahala popote, huchagui hubagui. Pata muudhi Mwenyezi Mungu, lazima niangalie upande wangu wa siasa namna gani patakuwa pazuri. Kwa hiyo mlaji riba, mwenye kuamiliana na muamala wa riba hafai kuozesha. Na ndipo ukaona sasa pale tunapoozesha, ukasikia ule mwenye kuozesha usema qulu astaghfirullah, watu astaghfirullah. Kwa nini? Sababu ikiwa wewe ndiye muozeshaji unayestahiki, pale ukiomba msamaha Mwenyezi Mungu hukupa ofa ya period ile ya kuwa umeomba msamaha, haya ozesha.
Lakini iwe ni wewe ndiye baba, lakini Fathi ndiyo baba, amenipa mimi idhini kuozesha, na mimi hula riba, sistahiki mimi kupewa idhini. Hata pale nikisema astaghfirullah astaghfirullah, hubidi mimi ile astaghfirullah kwa muda wa mwaka nitizamwe, nitarudia tena lile tatizo au sitorudia? Vipi mimi mwataka kunipa mwaka, mimi hupanga kwenda kutukua loni nyingine. Tahadhari kupokea wilaya, tahadhari mtu kwambia bwana, nataka uniozeshe binti yangu, mwambie sawa, hakuna neno. Waweza kuozesha na wewe hustahiki kufanya nini? Kuozesha. Mwate mwenyewe aozeshe, wewe mfundishe namna kuozesha, mwambie, mpe mkono, sema. Kwani kuozesha si tabu? Kuozesha wewe pale ujapo kuniambia mimi nataka umuozeshe binti yangu, muozeshe fulani, si ndio huko? Mwambie ule bwana, mmekuozesha binti yangu basi fulani, Fathi Ghazali bin Harith, nimekuozesha binti yangu kwa mahari kadha. Huko ndo kuozesha. Wajua Kiswahili, sema Kiswahili. Wajua Kipokomo, sema Kipokomo. Wajua Kiduruma, sema Kiduruma. Wajua Kikamba, ozesha Kikamba. Wajua Kikikuyu, ozesha Kikikuyu. Ile lugha ujuao, hakuna katika sharti ya kuozesha lazima iwe Kiarabu. Bora iwe utamwambia maneno haya yaliyopokewa katika Qur'ani, uzawijuka au ankahtuka. Fasiri yake sasa, fasiri yake. Pangine umwambie Kiarabu, leo ukimwambia bwana, wewe umesema naam qabiltu nikahaha wa tazwija, maana yake nini? Hata sijui nini. Ati wao Waarabu, si kila Mwarabu ajua Kiarabu bwana, si kila Mwarabu ajua. Wengine utetema haswa hilo neno hawalijua hata kulitaja, akalitaja ndivyo sivyo. Sasa si afadhali umtajishe lile neno ambalo alijua, nimekubali kumuoa fulana binti fulani kwa mahari tuliokubaliana, si ndio? Mara nyingi wa mahari tuliokubaliana hayatajwi yale mahari, na yatakuja kuelezea, iko siku ya siku tutachambua masala ya kusema mahari tuliokubaliana. Maana si lazima kutaja mahari katika kuoa, si lazima, waweza kumuozesha tu. Fathi, nimekuozesha binti yangu Khadija binti Izzuddin, nimetaja mahari? Na Fathi asema nimekubali kumuoa binti yako Khadija, ametaja mahari? Je, ndoa imeswihi haikuswihi? Imeswihi. Mbona hakutajwa mahari? Si lazima, si sharuti katika kuozeshana kutajwa mahari. Yakitajwa yamelazimu, yasipotajwa yamelazimu. Kuna kitu ikiwa hukukitaja hakitolazimu, lakini mahari asli mujarradi ya kuoa tu mahari lazima atoe. Sasa pale mkisema mulokubaliana, hapa yatakuja wakati wa utesi, na haya tusiingie hapa ndani, yatakuwa masala marefu. Sasa hizi sharuti zikikosekana, tumesema wa akla riba, anayekula riba hafai kuozesha, sawa. Wa akla mala yatim, anayekula mali ya mayatima hafai kuozesha. Anayekula mali ya mayatima hafai kuozesha. Na yo watu waswa hutafuta kwambia mimi nimefungua kituo cha mayatima. Hatari, umefungua kituo, ukiteleza umekula moto baba. Sehemu moto yo yawaka yafuka, taka upakimbie mahala kama hapo. Maana taarifa ya mayatima mpaka sasa watu ndo hawaielewi. Na mimi hukariri sana hili jambo kwa sababu ni moja katika matatizo tulionayo katika jamii. Atakuja mzazi akwambia mimi nina mayatima, mayatima wenyewe wakiolewa leo kesho shika mimba, au wakioa leo kesho shika mimba, au amefiliwa na mama, baba huko kwambia babake, lakini miskini hana kazi hana... Jamani, nini mtu kiwa hana kazi ndo ashakuwa yatima kijana chake? Yatima ni kijana wa Kiislamu alofiliwa na mzazi wake, na yeye lam yablughu lhulum, hajabalighi. Sawa awe babake mtajiri, sawa awe babake maskini, yule kijana astahiki kuitwa nani? Yatima. Ikiwa yule kijana astahiki kuitwa yatima, ni maana kwamba kila kitolewao kwa ndia ya mayatima, kwa jina la mayatima, afaa kupewa yule. Akishakubalighi, mwanamke hubalighi kwa Kwa kufika miaka 15 au kwa kutokwa na hedhi au kwa kuota. Na nafikiri tumefahamu maana kuota, sio kuota tu kwamba ba jana mimi naota tunkwenda wapi Leta House, mwambie umeshabalighi. Kuota ni kuota umeolewa au wa kike au wa kiume ameoa, na utaiwa nkuoa vipi? Tena yana ameota harusi yangu, yana ameota ufanya tendo. Mara wengine mpaka uwaekee wazi, ameota ufanya tendo. Sawa, mwanamume kwa kutokwa na manii miaka 15 au kuota kutokwa na manii, kutokwa na manii au ya umeketi mara pwa manii yamemtoka, au akifika miaka 15 au ameota, naye kuota ni kule kule tulielezea, huwa amebalighi. Hawa sasa hawafai tena kuwa ni nani? Mayatima. Kukiwa kuna kitu chochote ilikuwa kimetolewa, akikwambia tu nishabalighi, basi hufai tena kumpa, si yatima tena. Kwa hiyo ukikila kile kitu cha yatima, wewe hufai kuwa wali, hufai kuozesha. Jambo jingine, wakadhfa almuhsanati alghafilat, kuwatukana wanawake ambao kwamba hawafanyi zinaa. Wewe ukatukana mwanamke gani ule? Malaya kama yeye hakuna, mzinifu, hakutulia, una kibabaiko, unajitola nde. Ona haya yote umemtukana mtu, sharia haijathibitisha. Na hapa kuna masala muhimu sana lazima tuelewe. Umemuona mtu haswa akizini na mtu, sawa? Umemuona mtu haswa akizini na mtu, mimi nimemuona kwa hito langu hili. Je, ule ufaa kutukanwa? La, sababu katika sharia haija thubutu. Sharia kuthubutu mpaka wangapi? Wanne. Sasa utaona siku hizi no, umeona yule yule umjui? Lile ndio lile basha, si ndio tufanyavyo? Au kimepita kibarobaro hapa, mkiona kile kimwekwa kile, si ndio tufanyavyo? Simuone yuashaini hafanyi kazi yule, kuna jamaa muweka, kumweka ni iye, kuna jamaa au kwa lugha nyingine sijui sema vichuzi, sio? Au si matusi? Si matusi? Kichuzi. Si tusi? Haya. Ya? Kazi nyingine khair inshallah. Alhasil, yani wewe ushampointi mtu kwa tabia na haijathibiti katika sharia, wewe huingia katika wale ambao kwamba umemtukana mtu haijathibiti katika sharia. Lao ingekuwa ni sharia ya Kiislamu, ingestahiki wewe upigwe mboko 80. Upigwe mboko. Kwa nini kutukana? Mboko za haddul qadhf. Sasa ukitukana wewe hufai kuozesha. Watawalla yauma zahf. La saba ni kukimbia kwenye vita. Vita Waislamu na wasokuwa Waislamu, jihadi ya kisawa sawa, sio kukimbia kwenye maandamano. Maandamano yakimbie, usiyakimbilie, yakimbie maandamano. Tena hati kukisapoti chama, sio kumsapoti mbunge, kumsapoti governor, usiingie, wasikutie huko, hata kawa yao wenyewe wamo. La, ni jihadi ya baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu, hufai kukimbia. Mmeshakukabiliana, hufai kukimbia. Ukikimbia we hufai kuwa wali. Kwa hiyo mmoja katika sharuti ni al-adala. Sasa tumekupata wewe huna sharti hizi. Moja katika hizi sharti tulioelezea humu, tufanye nini? Ambia ikiwa huna sharti kama hizi, tuta convert. Ndio ku convert, tutautoa kwako ule uwalii. Mathalan, mimi na ndugu yangu, mimi sistahiki kuwa nafaa kuozesha, mimi ndiye baba, lakini nina ila katika hizi tulioelezea, hula riba, hula mali ya mayatima, si lazima zikusanyike zote, moja tu. Ni mganga, hufanya shirki, na shirki ni mpaka ni jambo ambalo kwamba ni mujma alaihi. Jambo hili mujma alaihi, wanavyuoni wote wamekubaliana kwa nasi ya Qur'ani, Kwa nasi ya hadithi kama Mtume swalla sallam alivyozungumzia shirki akasema, antajala lillahi niddan wa huwa khalaqak, umjali umfanye Mwenyezi Mungu ana mwenzake na yeye ndiye alokuumba. Ile halina wasiwasi. Lakini sio umemwona mtu kwa kaburini tu wewe umeshamhukumu yule mushirikina yule. La, muulize ufanya nini? Kwambia mmekuja kuabudu, sawa, shirki, lakini mmekuja kuzuru. Simhukumu tu mtu. Kwa hiyo shirki ni mpaka iwe haina, kama alivyosema Mtume swalla sallam, illa antara al-kufra bawaha, uone ukafiri very clear. Unajua saa nyingine sisi tunapenda kuhukumiana hukumiana tu, na haswa ukiwa una kitu chaitwa taasub, racism, sio chuki za kibinafsi mnahitaji. Nye skuli mmepata C, mmepata D, sijui no. Mimi kama ni Kiarabu nitawaambia wazee tusaidieni hawa form 4 wajuzi. Individualism. Haya, kama imo hiyo individualism, hawa form 4 walopata E. Haifai. Taasub ni kitu kibaya sana, na ndio Mtume swalla sallam alikuja akakipiga vita. Inna fika, alimwambia sahaba inna fika, ule sahaba alipomwambia Bilali yabna al-aswad, ha wewe kijana cha mweusi, Mtume akamwambia fika amrun jahiliyun, kwako wewe kuna individualism. Individualism manake ni katika wazimu, no? Ona, haifai. Sasa hata katika masala ya kidini yamo haya, ni fulani khalas, yule ni kadhaa, taratibu, siwe na haraka kuhukumu. Kwa hiyo tukiwa na hakika ni mushriki sawa sawa, ni mganga kisawa sawa. Maana siku moja mmoja aliniuliza mimi swala, akanambia ustadh, nimekwenda kwa tabibu wa kienyeji, ameniambia, amenipa shuka nilalie, kisha akanambia asubuhi uilete. Kamuuliza utaka nini? Akamwambia mimi nitaka kuiangalia ile shuka, wewe niletea. Akamwambia ustadhi, hii si shirki? Kamwambia angekwambia niletee mate ingekuwa shirki. Tilia mate, yeye atakuletea kwenye nini? Microscope aiangalie. Yaani kuna vitu vingine si haraka haraka kufanya nini? Sijakwambia nenda kaangaliliwe shuka, lakini kwa nini hukumu moja kwa moja kwamba huyu shirki? Au asema ukenda yeye kushika mkono akakuangalia, kamwambia uliwahi kwenda kwa daktari wewe? Akamwambia eh. Hajawahi kufungua jito hivyo akakuangalia? Akamwambia hajawahi kukwambia toa ulimi tena kati na kijiti, fanya fanya. Yaani ule daktari kukuangalia ulimi, kukuangalia mato haina neno. Huyu kuangalia mkono, unajuaje? Pengine uangalia mkono mweupe au umekusha damu. Unajua wewe muulize mpaka ujue, aeleze vile. So kwambia mimi nina majini hutumia, hapo ndo utahukumu. Lakini sio moja kwa moja ati huyu kuangalia miguu, huyu kuangalia mikono, huyu kuangalia matavu. Madaktari huangalia watu mato. Daktari sikushika jito hivi akaangalia, au akakutoa ulimi fanya ukafanya tena basi asifanyiki tena, toa, akauangalia ule ulimi. Ingawa kuna siri kubwa huu ulimi, iko siku tutakuja kuwaelezea kwa nini wakapenda kuangalia ulimi. Kwa hiyo akiwa ni mganga wa kisawa sawa, manake mganga hamtegemei Mwenyezi Mungu. Sharuti ya uganga usijaribu, sharti uamue. Awe nenda, kuna neno hapo, ishakuwa tu. Ishakuwa vipi? Mimi nimekwambia mzimu ushapitisha. Ona mategemeo yao wao si nani? Mwenyezi Mungu. Mategemeo yao ni mzimu, mategemeo yao ni kile wakitegemeacho, lakini hawamtegemei Mwenyezi Mungu. Ndio kwa uganga ni haramu. Au una hakika kwamba muamala anaofanya ni wa riba moja kwa moja, hafai kuozesha. Kwa hiyo tahadhari wewe kuwakilisha akilisha watu, na wewe mwenye kuwakilishwa tahadhari kupokea wakala. Sasa tukipatana ila moja katika hizi, mimi sifai kuozesha, atakuwa anastahiki kuozesha. Kama mimi ni baba, anastahiki kuozesha ni kadhi.
Manake mimi niko sikuwa siko, itakuja hapa tuelezee. Wa asharatun sawalibul wilaya, mambo 10 haya hupokonywa ule wilaya. Yani mimi niko, lakini kuna mambo nikiwa nayo ule uwalii ni kama niko, ni kama siko. Jambo la kwanza, kufrun, ni kafiri. Binti ni Muislamu lakini baba si Muislamu, hafai kuozesha ule baba. Ya pili ni akiwa ni fasik, babake ni kama huyo tumesema fasik, hajali, hunwa tembo waziwazi, huvuta bangi waziwazi, hula nyunga waziwazi, hutembea tupu. Maana siku hizi utaona mtu mzima miaka 70 mevaa kisuruale hata magoti hachikupita. Hata vijana siku hizi hakuna tena watembea na suruale zipande, hakuna siku hizi. Ingalau alhamdulillah tushukuru, amekuja haya mathrikota yamesitiri. Haya mathrikota yamesitiri. Zamani sisi tulikiona watu wakivaa vikaptura, mtu amevaa zipaja wazi, ati ni system hiyo, atavaa na buti na soksi na kisuruale yula mapaja, ni design hiyo, na kijitisha kimembana, hoyo utembea na kile kisuruale, sharti yake mpaka pia kiwe kimembana. Sisi wakumbuka umri hono, ima huvaa bilbota ile suruale tini hilo, kisha mifuko yake ni ile ya kushuka yao na huwa ni zifungo, haina zipu bilibota lile, kisha aweke na afro. Yalipita huu wakati, wamerudi tena, hurudi tu. Sasa yao umekuya ulimwengu wazisuruale zipipe uita pencil sio? Tumekwenda kisha kutarudi tena. Na hawa wavao hizi ni watu hukwambia sisi tunataka freedom, tutakutawaliwa. Wewe nguo huwezi kuvaa mpaka avao Ronaldo, kisha utaki kutawaliwa. Yeye hataki kutawaliwa na hawezi kuvaa nguo avao shekhe. Kumwambia bwana nataka uvae kanzu bwana, msitutawali bwana, mashekhe wataka kutawala katika kila jambo mpaka kwenye mavazi yetu. Haya, hizo vazo umeifananisha na nani? Manake ukimpa nguo kwambia ah, bwana hiyo ni ya zamani sana, suruali hizo zimepitiwa na wakati. Umeona wewe umetawaliwa, wewe tena umetawaliwa. La ilaha illa Allah, umetawaliwa fikra, umetawaliwa mpaka mavazi. Huna uhuru wa kuweza kuvaa mpaka mavazi ya fulani. Ada ya mtu ambaye kwamba haswali, hajamsujudia Mwenyezi Mungu, kisha waifakhiri nayo, nasalullah salama wa afya. Wametuharibia mii, wametuharibia watoto. Wewe angalia hali za watoto siku hizi. Ukimpata mtu amenyoa upande hunu, taata upande hunu, au umenyoa kiduku, menyoa huku na huku, umeatakati ulungi, utafikiri ni ule crown bird, amuyo ule ndege crown bird. Tuharibie wallahi. Haya ma TV yameleta kharaba albuyuta, haya madishi yameleta dushush ghushush, yameghushi tabia, yameghushi akhlaqi, yameghushi murua. Wanawake wamekuwa huvaa uchi, wamekuwa kwenda kuvaa uchi tena mbele za watu ndio sifa. Kuketi uchi kwa mumewe, akifika kwa mumewe ataitanda leso ya yuna ya tini. We kwa mumeo ndo vua zote, lakini haa. Nakumbuka mtu si Muislamu, mtu si Muislamu, wallahi si Muislamu. Tulikuwa kwenye semina kwa dio hapa, mkubwa wa polisi alietwa, si huyu kituo gani, kituo kimoja cha polisi. Wallahi ameyazungumza maneno haya, asema watoka wapi? Mtwapa. Wayao wakifika kisimani kuna maandamano, kuna sherehe siku zile za voti, siku zile za voti. Asema akamwona mwanamke wa Kiislamu amepandisha nguo buibui na ile kanzu ameitia kwenye suruale yake, amekaa yuwacheza, mapaja yuwaonekana. Suala yeye aliyomuuliza ule mwenzake, huyu aweza kumtezea mumewe kama anavyowatezea watu njiani hivi? Suala lasikitisha. Yani aulizaye si Muislamu na yuwatuuliza sisi, manake yuwasema mamama tusitumiwe mamama.
Nimeona jambo mama limenisikitisha sana, na nina hakika mama wengi hawafanyi mambo kama hayo. Mimi nimeshuhudia mpaka nimehisi, yani nimehisi unyonge. Vipi mtu ati ni alama ya kuonesha yeye wapenda na hajali, uko tayari hata kama nkukaa uchi, hata kama nkuteza matezo ambayo kwamba mumewe hajawahi kumtezea, yeye uko tayari kuyateza hapa. Ona hali ilivyokuwa mbaya. Mama zetu ni ukhti zetu, ni madada zetu, ni mabinti zetu, na hupati mwenye kusema, na ukisema wewe utakuwa mbaya. Hayafai, hayafai, wallahi hayafai, wallahi ni mabaya. Ujue wewe utokao kwenda kuteza mabarabarani kwa ajili ya kutaka kukisapoti, hata kama kwenda kusherekea Mtume swalla sallam, haifai mwanamke kuteza ndiani. Huko sikusherekea, huko ni kumdhalilisha. Hata kusherekea kwenda kuteza, mwanamke yoyote atakaye kutoka mutaatira mutazayina, kuna sherehe za Bwana Mtume, hoyo amekwenda kumtukana Mtume. Na mimi nalisema hapa, na kama mtamuniita mimi ni bid'a, niiteni hata kafiri, lakini ni haki, lazima tuizungumze. Mwanamke yoyote atakaye kutoka mutaatira, amejipamba, mutazayina, ameitia zina, anukia, ametia malipstick, ametia wanda, ametia hina, ati yuwatoka barabarani, lengo na madhumuni ati kwenda kumsherekea Mtume, hoyo yuwamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoyo Mtume yuko mbali na yeye, hoyo Mtume atakwenda kumpiga vita siku ya Kiyama. Na Qur'ani iliteremka ikawaambia wanawake, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja jahiliyatil ula, tulieni majumbani, mukitoka wala tabarrajna, musijiate wazi kama mlivyokuwa mkiata wazi zamani. Jifinikeni, jistirini, jiheshimuni, ndio muheshimiwe. Kwa hiyo binti ambaye kwamba ni Muislamu, baba si Muislamu, akitaka kuolewa, mwenye kumuozesha baba hafai kuozesha, ataozesha hakim. Binti ataka kuozeshwa na mume ambaye kwamba ni fasik, ataozeshwa na hakim. Watatu, binti wali wake ni mtoto mdogo, ataozeshwa na hakim. Mathalan, mimi na Fathi, mimi na Fathi ni ndugu, na mimi nina ndugu, tuna ndugu, mimi nina mtoto wangu na atakaolewe, sawa? Mtoto wangu atakaolewe, mimi nimekufa na babangu hako, nga babangu huko, Mungu ampe umri mrefu katika taa, na mimi Mungu anipe umri mrefu katika taa. Maana kumpigia mtu mfano wa kufa ataona mbona anaipigia mimi mwenyewe. Kupigia mfano wa kufa si kwa utakufa, kufa hakuna budi, utakufa tu. Mungu atupe husnul khatima. Sasa yule binti yangu ana ndugu mdogo, baba na mama, ana na huyu Fati. Fati ni mtoto wangu pia, lakini ni ndugu yake huyu binti yangu kwa baba tu, mama tofauti. Na huyu binti yangu ana ndugu yake baba na mama, lakini ni under age, sio? Na nikinena under age si chini ya miaka 18, chini ya miaka ya kubalighi, yani miaka 13 kwenda chini au 14 kwenda, yani hajabalighi. Sasa atakayekuozesha ni huyu Fathi alobalighi au ni nani? No, Fathi hatumuhesabu kwa sababu asli yuko anayestahiki kufanya nini? Kuozesha, naye ni ndugu yake baba na mama, lakini anaila kuwa ni mdogo. Maadamu yuko anaila direct, tutampokonya yeye, na huyu hatumpi direct, yenda kwa nani? Kwa kadhi. Umefahamu hapa? Sema ya nini tumuite kadhi mtu ajinabii na huyu ndugu yake kwa baba yuko? Ni kama mimi baba niko hai lakini nina wazimu, na babu yangu yuko, yani babangu yuko, yule binti yangu huyu sio muita babu. Je, huyu babu Ambaye ni babangu mimi, ana haki ya kumwozesha huyu binti mjukuu wake, mjukuu wake. Lakini mimi mtoto wake niko, lakini nina wazimu. Namwambia na wewe babu pia hufai kuozesha. Angalia sharia, angalia sharia iende kwa nani? Kwa hakimu moja kwa moja. Sababu mimi niko, madamu mimi niko, wewe hufai kurithi, mimi niko, ende kwa hakimu. Leo waambie wale mababu madikteta, kuna mababu mabinti zao pia, ye ni babu, yani ye babangu mimi, ati binti yangu mimi humpangia yeye mume, lazima atoe yeye idhini, lazima mbako wangu mimi ukhti zangu umewaozesha wewe na wanangu mimi. Sasa mi faida kwa baba kisha, manake kuna mababa madikteta, zijana wameoa, kwanza wamewaozesha wao, wawatakao wao, na mtoto chup hana ruhusa ya kunena. Na mtoto sasa hivi akitaka, hata akitaka kumnunulia mkewe chupi mpaka mtake idhini, ba nitakwenda na wale kumnunulia mke wangu vitu. Yaani wewe mtoto atakuwa na uhuru lini? Mwenyezi Mungu atuambia fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum, mali yao wenyewe. Watoto wafanya kazi lakini hawana ruhusa. Mtoto akitaka kwenda hija pia usende. Akhi we baba, kila jambo wawalazimisha, wawaingilia watoto wao. Kuna familia miskini watamani kula lunch siku moja wao tu, siku zote lazima ije kupikwa nyumba kubwa. Kuna familia zaishi namna hii nini? Ati kupanga economy bwana, mi natamani kula na mke wangu siku moja lunch tulishane. Lazima baba ale na mibarobaro yake na mama ale na wanaisi zake, mavea wake wote wote wale watoto hukusanyika nyumba ya baba wakala hapo lunch siku zote. Ba na siku ukisema ba mimi leo nitamani kupika, ngoja mimi niondoke, maadamu mimi niko hakuna mtu kupika kwake. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Usiishi na tabia hiyo. Hii ni tabia ya Firauni, tabia ya Haman, tabia ya Karuni. Mtume swalla sallam alisema kuna watu siku ya Kiyama ni Waislamu tena maskini, lakini watafufuliwa pamoja na Karun na Firaun na Haman. Hawa watatu ndio watafufuliwa na yeye. Maswahaba wakauliza, ya Rasulullah, hufanya amali gani huyu? Mtume aseme kana yatajabbaruna ala ahli baiti, walikuwa majumbani ni madikteta, hawawapi watu uhuru. Hata mtu akitamani leo amtukue mkewe wakale mishakiki, hakuna ruhusa. Leo baba mimi natoka na familia, wenda hata kwenda twenda out, hakuna ruhusa, pikeni nyumbani. Haula wala quwata. Mwanamke atake idhini ya kutoka, mwanamume pia atake idhini ya kutoka. Jamanini, si kila muonao vijana kitajiri wana raha. Kuna wengine wametawaliwa watamani, yani ule baba akisafiri wale vijana watamani, ya Rabbi, ya Rabbi, Saudie muongezee visa. Amekwenda umra wiki moja wiki mbili, watamani la Saudia, mwambie hakuna ruhusa kutoka mpaka baada ya miezi miwili. Na kila akipiga simu hawamuulizi uyao lini, manake kuja kwako makero kwetu. Ukitaka kujijua wewe, kujipima wewe baba, wapendekeza wapendekezi, angalia kwenye simu watoto wako wakuuliza utarudi lini, batu nkutamani. Ukiona watoto hawakwambii hili, wole wako. Na siku ya kufa, alhamdulillah, sihaba, mti mkuu umeanguka. Wako wazee namna hii bwana, wako. Mimi nina kesi hazipungui 10 wazee namna hii, na lazima tuizungumze hasa watu wabadilike. Wallahi kuna watoto watamani wazazi wao wafe. Kuna watoto watamani. Mwambie bwana, we msikilize babako atakuja kufa, kana akifa si haba. La haula wala quwwata. Ha? Akifa si haba, na mimi nga tafua pumzi. Kuna watoto wamelazimishwa na wazazi wao kuwata mke, akaambiwa mawili, chagua baba, chagua mke, au zengea pa kuishi na mke wako. Lakini hii si nyumba ni yangu, hii nyumba ni yako kweli. Tulipoijenga tulikujengea wewe kweli, Lakini maadamu mimi niko hai lazima uwe chini ya taa yangu. Taa gani wewe nilo ambao mimi nimeasi? Taa yenyewe hufai kupika mwenyewe, hufai kula utakacho wewe, hufai kumnunulia mke wako atakacho, mpaka mimi. Shopping pia anunuao ni yeye baba, ya mke wangu pia anunue yeye. La ilaha illallah. Yani mimi mke wangu kuna nguo nyingine mimi sitaki hata mamake azione, we babangu ataka uzione. Sina uhuru hono. Haifai kumkaza mtu namna hii, haifai, makosa. Sababu hii tu afufuliwe na Karun na Haman na Firaun. Kijana ataka kwenda umra, niateni mimi mwanzo, nikiondoka mimi nyinyi mtakwenda. Uliambiwa kwamba mwanzo utaondoka wewe, sisi tutabaki? Kwani we huoni huanguka kidanga nazi ikabakia yu? Wakiwa kidanga, mzee wajua kidanga? Kidanga ni ile kile nazi ikiwa ndogo huitwa kidanga. Kawaida ile ilikuwa takaibaki ianguke nazi, lakini huanguka kidanga nazi ikabakia. Si hoja alokuwa mkubwa kwamba lazima afe yeye. Sema ule msomo wa Kiswahili, alokuja mbee ende mbee. Haa. Kengewa akija hamtukui yule mama, utukua nani? Kuna kuku na zijiso, mwenye zijiso, zifaranga. Zifaranga yulikana. Ule kengewa akija hatukui yule mama, utukua wale nani? Zifaranga. Kwa hiyo sengine Israeli naye akia hatukui, utukua wale kifaranga. Sasa mwambie ngoja mimi nife ndo wewe ende. Kengewa akija, wape na wao nafasi, wape uhuru. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Ukishakuwaona sasa kwamba hawa watoto wameweza kutongoa, wameweza kuelewa, wajua namna ya kuamiliana, ajua namna ya kununua, ajua namna ya kuuza, fadfa'u ilayhim amwalahum, wape uhuru sasa. Wewe ushawasomesha, wewe ushawafundisha, wewe ushawaelewesha, waachie wenyewe sasa. Endao makosa mwambie hivi sivyo, sawa ni hivi. Lakini mara nyingi watoto hukosea sababu ya uoga, kuogopa baba sijaka. Baba akitokea hapa sijui itakuwaje. Kwa nini we itakuwaje? Itakuwa wewe umekosea. Lakini la, hakuna kwa baba hilo. Taqumu dunya wala mtaqud, dunia itasimama nzima wala haitokaa. Kadhalika akiwa ule mzazi ni mtumwa, haya hakuna masala haya. Akiwa ule mzazi ana wazimu kama tulivyoelezea, ataozesha hakim. Akiwa ule mzazi dhu khabalin, kuna wazimu, kuna na maradhi ya wasiwasi. Kuna wengine si wazimu lakini ni wasiwasi. Kuna wasiwasi wengine ukufikisha kwenye wazimu. Lakini kuna watu hatuambii wana wazimu, lakini pia hatuambii wana akili, si ndio? Tutasema fulani, utamsikia Kiswahili sisi hukwambia ule chakari, ule mwandazimu, mwambia na fulani ule hazimo hazimo. Umeona, si ndio? Hata Kiswahili usemaje? Ule hazimo, ule kidogo hazimo, kidogo, lakini si mwandazimu, ni kidogo hazimo. Kwa hiyo pia Kiarabu wametofautisha lile jandazimu moya kwa moya na ule ambaye kwamba hazimo hazimo, pia huyu hafai kuozesha. Wasabaa, ikiwa mwenye wali, mimi ni baba lakini ni bubu, mwiwa bubu, sisi amu mwita bubwi, huku itwa bubu, sisi bubu ni kifua, letiti leziwa, sisi ndo huliita bubu. Lakini ule asozungumza mwamuitaje kizungu? Ha? Dump. Dump. Wa haya bubu, sisi muita bubwi. Waarabu humuita ajam, fulana ajam. Ajam yani ni asojua kuzungumza. Ule baba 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 baba. Sasa huyu bubu wako aina mbili. Kuna bubu halijui kuzungumza na halijui kuashiria. Maana kuna bubu aweza kukwambia ukaelewa, ukaenda pale Mwangalia ule mkubwa. Kuna mwingine hata ukamwambia akufahamishe hakuna. Si hapa kwanza siku hizi mabubu wamestaarabika, hakuna tena wale baba baba makelele. Siku hizi wenyewe kwa ishara tu wameelimishwa. Maana wale wa zamani tuliowahi sisi ilikuwa, maanake siku hizi waweza kumwona mtu mpaka kumbe huyu mbubu. Lakini zamani ukipita mahala kuna bubu utasikia tu aba baba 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 mama tataya lini? Sasa bubu ikiwa hafahamu ishara, yani hajui namna ya kuozesha mvipi, yako mengine aweza kuozesha, lakini aweza kuashiria. Mathalan nataka kula akakwambia, mathalan nataka kunwa akakwambia, mathalan nataka sasa, lakini kuozesha maana akakwambia yani binti yangu, ukaiwa huyu kufungisha ndoa, au sio? Ukaelewa huyu ule mwanamke anayefunga mtandio na ninja fungisha ndoa, huyu basi aweza kuozesha vile vile. Siku hiyo ya kuozesha kutakuwa na kishindo. Yani wewe umekubali kufunga ndoa na binti yangu, na yule atamwambia Ama ile ishara ikiwa jamaa, haya ni mambo hutokea, mabubu huzaa. Ama ile ishara haifahamiki moja kwa moja, ule bubu utamwambia wewe kaa kando, wewe piga kiemba hapo kama mkubwa wa siafu, keti kando, lakini atakayekuozesha nani? Ni kadhi. Kadhalika kuna wengine si wandazimu, lakini mipite, sijui kizungu utamuitaje, pite. Sisi kuna watu ita mipite, ketizie nyute umvuya tu abnormal, abnormal, ablaha, huyo aitwa ablaha, pite, yani halielewi elewi. Kadhalika huyu kisharia huruhusiwa kuoa na akizaa huwa ni mzazi, ni baba, lakini wakati wa kuozesha aketi kando. Madamu ni abnormal, aketi kando, hafai kuozesha. Kwa hiyo hizi ndio baadhi ya sura ambazo kwamba hupokonywa mtu ule uwalii akapewa hakim, hupokonywa yeye aka. Tumependa kusudi kuzielezea sababu usiseme wewe ndio wastahiki kuozesha, kumbe na wewe hustahiki kuozesha. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Tutaadhini na kuswali.